Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu na atusamehe makosa yetu. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine, leo tutakumbushana kuhusu ibada ya zaka pamoja na sadaka. Uislamu umejengwa katika nguzo tano kama ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelieleza hili pale aliposema bunia alislamu ala khams. Uislamu umejengwa katika nguzo tano, na kila Muislamu afahamu ya kwamba anawajibika kuzijua na kuzitekeleza nguzo hizi. Katika moja ya nguzo ambayo tunaizungumzia leo ni nguzo ya zaka. Kila yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku mali, mtu huyu anatakiwa atoe zakatul mal. Lakini zipo zaka nyingine za aina nyingi ambazo zinawawajibikia Waislamu takriban wote, ikiwemo zakatul fitri. Sasa leo tunaizungumzia zaka ya mali. Ndugu zangu, zaka ya mali ni zaka ambayo kila Muislamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa nafasi ya kumiliki mali ambayo mali ile imefikia kiwango cha nisabu. Nisabu ni gramu 85 za dhahabu. Ikiwa upo katika eneo lolote lile, ukaenda kwa sonara, ukauliza dhahabu, ukajua dhahabu kiasi cha gramu 85 ni sawa na pesa ngapi, kisha ukajiona kwamba je, wewe umemiliki mali yenye thamani ile, mali ambayo imezungukiwa na mwaka, basi jifahamu kwamba wewe umewajibikiwa katika kutoa zaka, kwani hili ni jambo la lazima, sio la khiari katika mtu kutoa zaka pamoja na kutoa sadaka, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza akasema, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika mali zao hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa iko haki maalum, yani ni jambo la lazima ili kutoa kwa wale wanaoomba na watu ambao hawaombi. Kwa bahati mbaya sana sisi tumechukua mambo kinyume na akili zetu. Unaweza ukawa umekaa kwenye gari lako mahali unastarehe na familia yako, akaja masikini akakuomba, masikini ambaye ukimpa tu coins pale shilingi 100, shilingi 10, shilingi 20, ataondoka atakwenda zake, lakini wewe unamfokea, unamtolea maneno mabaya, unamfukuza, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala vitu hivi amevikemea. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, wa amma saila fala tanhar, yule mtu anayeomba, anayekuja kuuliza, anayekuwa na shida, usimkaripie, usimfokee, kwa sababu wewe ni wajibu wako kufanya lile kwa kutoa. Bali anapokuwa amekuja kwako mtu huyu, amekupunguzia dhima katika madhima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea. Ndugu zangu, ukishakuwa wewe una mali yenye kufikia gramu 85 ama nisabu na ikawa imezungukiwa na mwaka mzima, ni wajibu wako kutoa zaka. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewapangia watu maalum wenye kupewa zaka, si wale tunaotaka sisi na akili zetu. Katika maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya watu ambao Allah ametulazimisha kuwapa zaka, Allah amesema innama sadaqati lilfuqara wal masakin, kwa hakika zaka hupewa watu mafukara na watu masikini. Hawa ndio watu wawili wa kwanza ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatanguliza. Watu mafukara ni watu ambao maisha yao ni ya tabu, ni ya dhiki. Ikiwa mahitaji yetu hapa Dar es Salaam sisi kuishi, tunatakiwa kwa kutoa moja mtu upate 10,000 ndio ule na familia yako, basi mtu fukara hafikishi hata 2,000. Na mtu masikini ni yeye mtu ambaye anaweza kula lakini kwa tabu na dhiki. Ana watoto wake wamefukuzwa mashule, ana nyumba anadaiwa kodi, ana umeme anadaiwa, ana mgonjwa hawezi kumtibia na vitu kama hivyo. Na haya yamekuwa ni maisha ya kawaida sana kwa Waislamu. Laitani wangelikuwa Waislamu ni watoaji wa zaka, wallahi zisingekuwepo dhiki hizi ambazo zinawapata Waislamu. Waislamu wengi sana wanadhalilika. Ukienda katika misikiti, vipofu wanaomba, viwete wanaomba, masikini wanaomba. Ukipita kila mahali waombaji wengi wanaomba, na utawaona ni masikini. Lakini hata ukitizama katika mambo mabaya, Wapo mabinti wa Kiislamu ambao wanafanya vitu vibaya pengine tu kwa sababu ya dhiki, na haya yapo. Kisa kimoja kimeelezwa na mmoja katika mashehe wangu akisema alikuwa katika msikiti sehemu fulani akiswali, akasikia nje ya msikiti kuna duka linapiga mziki tena kwa sauti kubwa. Alipotoka akaenda kwenye lile duka, akakaa chini, na huyu binti alikuwepo katika duka, akamuuliza jina lake, akagundua kwamba huyu ni binti wa Kiislamu. We ni Muislamu, mbona uko katika duka ambao linauza pombe, halafu upo katika duka unapiga mziki, watu wanaswali msikitini? Akasema ndio, mimi nimeajiriwa, hii ni kazi yangu, na mimi sifanyi haya kwa kupenda, mimi nafanya haya kwa dhiki. Mimi nimeshindwa, wazazi wangu baada ya kumaliza darasa la saba wameshindwa kuniendeleza kimasomo, imebidi sasa tutafute maisha. Shekhe yule ambaye ni shekhe tu wa kawaida, ni mtu tu imamu katika msikiti, hali yake ni ngumu kama tunavyojua, akaamua kwenda kuonana na wazazi wa binti yule, akawaomba, wakakubali, akamchukua binti yule, akamtia shule, akamsomesha, akamaliza, akamtia madarasa, akasoma, na mwisho binti huyu Allah subhanahu wa ta'ala akajalia akapata mtu akamuoa, na mpaka leo anaishi na familia yake nzuri. Sasa saa nyingine watu wanaingia katika kufanya vitu ambavyo haviruhusiwi, sio kwa matakwa yao, kwa sababu ya shida na dhiki zilizokuwa katika majumba yao. Lakini Waislamu tupo na Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha mali nyingi, biashara nyingi tunazo, lakini hatupo tayari kutoa zaka, kwa sababu tungekuwa tunatoa zaka kwa namna ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezieleza, wallahi tusingelikuwa na mtu mwenye shida katika Waislamu, kwa sababu kiwango cha kutoa zaka katika mali yako ni kiwango kidogo sana, ni 2.5% peke yake. Watu wanatoa makodi ya majumba makubwa, makodi ya maduka makubwa, makodi ya serikali makubwa, mandege wakasafiria, mambo mengi tu wanafanya ya starehe, ambapo kiwango cha 2.5% ya mali yako ni kiwango kidogo sana ambacho unakitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo yako utakwenda kuyakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuchukue mifano hii ya watu wawili hawa tuliowazungumza leo, watu mafukara na watu masikini, ni katika watu ambao wanastahili kupewa zaka na sio khiari katika kutoa zaka. Kutoa zaka ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, na kama hukutoa zaka Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuadhibu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akieleza kuhusu habari ya zaka amesema, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba kama watu watafika mahali hawatoi zaka zao, Allah atazuia mvua hazitoshuka katika ardhi. Na Allah anasema kama ingelikuwa si hawa wanyama, basi Allah asingeliileta kabisa mvua kwa zile hasira za sisi kutokutoa zaka. Kwa hivyo pale tunapokaa tukalalamikia ukame, tukalalamikia jua kali, tukalalamikia joto, tufahamu ni kwa sababu ya dhambi zetu ya kutokutoa zaka. Kwa hivyo tujirekebishe, tuangalieni. Kila Muislamu ambaye anamiliki mali afahamu ya kwamba ni wajibu wake kutoa zaka, na kufanya hivyo ndio salama yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala usipotoa atakunyang'anya. Usipotoa katika njia zinazostahili zitakutoka katika njia ambazo sio za kustahili, na hutojua wewe, utajiona tu matatizo yanakujia, balaa zinakufikia, kila kitu kinakujia, lakini ni kutokutoa zaka. Tuwasaidieni watu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa sallam akiwa na maswahaba wake aliapa akasema, wallahi hajaamini, wallahi hajaamini, wallahi hajaamini. Maswahaba akamuuliza, ya Rasulullah, nani huyo ambaye hajaamini? Asema ni yule ambaye amekula na jirani yake ana njaa. Ni wangapi sisi tunaowajua wa kwamba ni majirani zetu, ni watu wetu wa karibu, na wana shida na wana dhiki, na sisi tunakula mpaka tunamwaga, tunafanya starehe na anasa nyingi na familia zetu, hali ya kuwa sisi hatuwashughulikii watu wa namna hiyo. Bali kuna watu watoto wao wamefukuzwa mashuleni, kuna watu wametolewa katika majumba, hatuna habari nao. Hata tukiwaangalia au mashehe wetu na walimu wetu wanaotusomesha wanaishi katika hali mbaya sana, kiasi ambacho sisi tunapaswa kuwasaidia na kuwasimamia, lakini hatulifanyi hilo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azilainishe nyoyo zetu tuweze kuwa wenye kutoa zaka, na tuwaone wale wanaostahili kupewa zaka tuwape, badala ya kuchukua zaka tukazitoa tukatia kwenye vibahasha shilingi 200 200 tukawapa watu tunavyotaka sisi.
Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika kuyaendea haya. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie azilainishe nyoyo zetu ili tuweze kuyafanya mambo haya. Inshallah wiki ijayo tutaendeleza pale ambapo tumekomea. Subhanakallahumma wa bihamdi wa ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.